Pendeza sana.
Ah, usijali.
Wapi hiyo ilikuwa?
Nipo tu mumu nalima.
Ah, uonekani.
Si unajua hii masika tena. Ah, mi nipo.
Uonekani. Hapana, uonekani. Si unaona sisi tunaonekana muda wote tupo alafu tumechakaa.
Nipo kweli. Wewe mwenyewe na siku nyingi sikuoni, kwanza ndo leo nakuona.
Ah, mimi nipo sana, nipo sana. Hapa nimetoka zangu shamba huko kuangalia angalia mazao, nimeona nirudishe zangu nyumbani sasa hivi.
Yeye na siku nyingi sijakuona ndo mpaka leo hapa ndo nakuona leo.
Mambo mengine lakini anasemaje?
Mambo mengine yako poa, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa tu. Eh.
Mambo mengine
Ah, kimya tu sijui wewe.
uko poa, mama jambo.
Ah, mzima yeye, sijui mamako yeye.
Mama yuko poa, namshukuru Mungu.
Ndio. Eh, ni jambo jema.
Sawa, lakini Blai, nina siku nyingi nakutafuta.
Ndio. Mhm.
Leo ndo nimebahatika kukuona.
Sawa sawa.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu unataka niambie?
Ndiyo.
Kitu gani hiko?
Lakini naomba usinichukulie vibaya au usinichukie kwa hichi nitakachokuambia.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Unajua mimi toka nakuona, toka nasoma nilikupenda sana.
Wewe unipende mimi?
Ndiyo.
Kwa kipi nilicho nacho mpaka unipende mimi?
Nilikupenda tu muonekano wako ulivyo.
Hapana, hapana, unanidanganya. Yaani kwa muonekano huu wewe unipende mimi?
Kweli nakupenda.
Hapana, hilo mimi nalikataa. Yaani hilo wala mimi siliamini kama wewe unaweza ukanipenda mimi. Yaani kwa maisha nilionayo na muonekano ulionao wewe huo unipende mimi?
Nakupenda kweli.
Hapana, wala sio kweli.
Kweli kakaangu.
Yaani hilo siwezi nikaliafiki hata kidogo.
Kwa nini sasa? Kwani mimi nipoje hadi nisikupende wewe?
Hapana. Ah, wewe uko kwenye level nyingine dada yangu. Mimi si unaona maisha yangu ni ya shamba.
Hapana kakaangu, nielewe mimi nakupenda.
Hapana, hapana, itaonekana
Alafu kinachopenda sio level, ni moyo wangu ndio umekupenda wewe.
kwa moyo wako umenipenda mimi.
Ndiyo.
Ah, hapana, sio kweli. Jaribu ukae na moyo wako, useme nao moyo wako, uone kama unachokifanya ni sahihi au sio sahihi.
Ni sahihi kweli kakaangu.
Hapana, yani usifanye maamuzi ya hivyo. Yaani hem, jaribu ukae na moyo wako uangalie.
Blai, usinifanyie hivyo, kweli nakupenda.
Yaani siwezi nikakufanyia hivyo, hebu jaribu uliangalie swala kama uone kama ni sawa utalifanya, kama sio sawa inatakiwa usilifate.
Mimi nakupenda kweli, naomba tu nifikirie.
Hapana, hapana, hapana. Yaani wewe inatakiwa saizi wewe ufanye mambo mengine, sio nifuate mimi maskini.
Nimekupendea hivyo hivyo, nimekupendea hivyo hivyo.
Takusumbua. Hapana dada yangu, mimi naomba niondoke, nilikuwa napita tu naenda zangu nyumbani. Kwa hiyo
Sasa unaondoka unaniachaje hapa? Na basi unijibu basi hata nijisikie hata raha.
hapana, mimi siko tayari kuwa na wewe na siko tayari kuwa na mwanamke yoyote ile kwenye hichi kijiji.
Blai, kwani unanifanyia hivyo?
Sina cha kukufanyia kibaya chochote kile, ila mimi sihitaji kuwa kwenye mahusiano na mwanamke yoyote yule.
Mimi nakupenda wewe.
Hapana, hapana, naomba mimi niondoke.
Na basi unisikilize hata kidogo kakaangu.
Hapana Viki, yani hapana Viki, yani hata usinililie, mimi naomba niondoke zangu dada yangu.
Na basi unisikilize.
Hapana, hapana, hapana.
Nakupenda kweli.
Hem, jaribu ufanye mambo mengine tofauti na kunifuatilia mimi. Mimi napambana sana kwa ajili ya maisha yangu na mama yangu mgonjwa. Nije nianze tena mambo ya kufuata wanawake? Inakuwa sio vizuri, haileti maana hata kidogo dada yangu.
Nakupenda kweli kakaangu.
Hapana Viki, naomba mimi niondoke zangu tu nyumbani.
Blai, Blai.
Hapana dada yangu, naomba unisamehe kwa hilo.
Blai.
Hapana.
Kwema kabisa.
Kwema.
Heri mama.
Hey, tupo.
Eh, asante sana.
Karibu. Karibu.
Shakaribia.
Tuko tunafanya usafi hapa.
Basi jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Asante.
Wewe chukua kiti ndani.
Haya, sawa.
Karibu.
Kama mama yangu ambavyo habari za siku,
Ni nzuri.
basi jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi katika pita pita zangu nikaona nipite hapa nikusalimie kidogo, pia nikupe pole ya msiba ambao ulitokea takriban miezi miwili iliyoisha.
Ndio.
Kwa hiyo mama yangu, nafikiri mimi utakuwa unifahamu zaidi, nafikiria, sijui kama unanifahamu.
Kwa kweli sikufahamu.
Basi mimi kwa majina naitwa Jackson Bwana Lihende, ndo majina yangu maarufu ambayo najulikana. Ni vile tu nilikuwa niko masomoni kwa muda mrefu, Ndio, naitwa Jackson, mtoto wa mzee Lihende.
Hebu subiria kwanza. Umesema unaitwa nani? Jackson. Ah, Jackson. Ah, Jackson yule wa Mariamu.
Ndo mimi nafikiria ndo mimi Jackson. Labda tu kiufupi, mama yangu, kitu ambacho ulikuwa ukijui,
Ndio.
mimi ndiyo kijana ambaye niliweka azima kubwa ya kuja kuoana na binti yako marehemu Mariam, ambapo Mwenyezi Mungu ndo hivyo tayari kashamchukua kwa sababu ambazo sio rafiki. Kwao nimepita hapa na hisi ni takriban miezi miwili sasa imepita tangia msiba ule umetokea. Kwao nikaona sio vyema nipite na kusalimia mama yangu na kuhani, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kufika hapa, lakini imenilazimu leo hii nifike hapa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini unajua wewe kama ndo Jackson, wewe ndo chanzo cha mwanangu kufariki. Na wewe ndo chanzo cha mwanangu kunywa sumu, kwa sababu wewe ulimdanganya utamuoa. Mpaka sababu ya kukataa kuolewa na kijana mmoja anaitwa Beni. Beni alikuwa ni kijana mzuri, mwenye yani kijana mstaarabu, hana shida, lakini wewe ndo chanzo.
Hapana, hapana mama yangu, mimi sio chanzo. Mimi na Mariam binti yako marehemu tulipendana tangia tukiwa angali tupo shule, na tumetumia miaka mingi sana tukiwa tuna mahusiano, lakini tulipotezana tangia pale tuko wadogo. Nikiwa bado nipo shule ya msingi, mimi wazazi wangu walinihamisha shule, nikaenda shule ya private huko jijini Mbeya. Hivi mpaka sasa na takriban miezi mitatu nimefika. Kwa hiyo ule mwezi nilipofika tu siku ya kwanza, mimi nilionana na binti yako tayari nikakuta shakuwa, na nilimwahidi tutaoana, na kitu ambacho nilichomwahidi kitu kikubwa ni kuhakikisha tunatimiza malengo yetu ambayo tulikubaliana naye. Lakini hivi ghafla ghafla tu nikasikia tayari ndo hivyo amefariki kwa sababu ambazo kwamba ilionyesha analazimishwa kuolewa na mtu mwingine, kitu ambacho binafsi kiliniuma sana, na mpaka sasa sielewi kabisa azima ya maisha yangu mimi, kwa sababu ni mwanamke mmoja tu ambaye nilikuwa nampenda katika maisha yangu, ambao ndio alikuwa binti yako.
Sasa
Ila ndo hivyo, ala kashafanya yake, na kazi ya Mola haina makosa.
yani nani Jackson, yani kifupi nisikudanganye. Yani kwa longu mimi binafsi kama mamake na Mariamu, ninakuchukia kwa sababu wewe ndio chanzo na una muda mrefu sana umekuja hapa ingali bado Mariamu yupo. Kwa nini hakuja hapa kama kuna nini, kama mchumba mtu kuja kutoa taarifa hapa? Kwa kifupi, mimi kama mimi ninakuchukia. Ninakuchukia. Yaani sikujui wewe, namjua Beni, lakini wewe Jackson sikufahamu kwenye maisha yangu. Sawa? Tena kuanzia leo hiyo sura yako hiyo nisiione hapa kwangu. Na niendapo nitakapoiona hapa kwangu tutachukiana. Sawa Jackson?
Hapana mama yangu, mimi nachofikiria mama yangu, naomba unisikize kitu kimoja.
No, naomba uondoke. Ondoka. Naomba uondoke, sitaki kusikiliza.
Naomba unisikize. Mimi ni mtu mmoja ambaye tulipendana sana na binti yako. Kwa hiyo kiukweli binafsi niliposikia swala la Mariam kulazimishwa kuolewa ni kitu ambacho kiliniuma sana moyo wangu. Yaani mpaka saa hizi sielewi nifanyeje, na maisha yangu yamebadilika. Nimekuwa mtu ambaye sijui nini itakuwa mwisho wa maisha yangu.
Jackson, naona maneno unaoongea yananiumiza sana moyoni. Nyanyuka, nyanyuka.
Basi mimi mama yangu, mimi niseme nashukuru sana, lakini walisia huko hivyo.
Nyanyuka na nisikuone hapa, yaani nisikuone hapa kwangu. Samani, nenda. Toka kwangu, toka, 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 toka.
Nashukuru sana mama yangu.
Sikuhitaji hapa, yaani kuanzia leo nikikuona wewe hapa, tutatukizana.
Asante mama.
Mama,
Jambo zako kwako.
ni nzuri zako toka.
Ni nzuri, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Karibu tupo.
Asante mama.
Sasa mwanangu umekuja muda mbaya mwanangu, umekuta nimezaa chakula.
Ah, usijali hata kula, nimetoka nyumbani nishakula.
Yaani toka Mariamu anafariki ndio umekuja leo mwanangu kweli.
Kuna mambo nilikuwa nafuatilia.
Hao ndio ushaanza kuchanganywa.
Ah, hapana mama yangu.
Angalau useme kama rafiki yako.
Hapana, yaani kuna mambo nilikuwa nayafuatilia leo nimekumisi mama yangu nikasema nije nikuone.
Ehe, afu nimekumbuka.
Ndio.
Unamkumbuka kijana Jackson yule?
Ndio, Mariamu ashawahi kunionyesha.
Yaani wewe Jackson yani amekuja kuniharibia siku leo Jackson wewe.
Katoka hapa leo Jackson.
Ana siku kama juzi hivi ndio kaja hapa nyumbani. Kuta nifanya usafi hapo. Akanikuta akapiga hodi, mimi simfahamu. Nikampa kiti, akatukasalimiana, akaniambia anaitwa nani? Jackson.
Jackson yule namjua mama.
Yaani mwanangu Jackson huyo huyo.
Alafu toka ametoka masomoni sijamuona kwa kweli.
Yaani kiukweli kaniuzi, yani kanikumbusha machungu.
Anakwambiaje mama yangu?
Kaniambia mara Mariamu alikuwa anampenda, wameagana si toka wanasoma. Yaani sijui yani mambo mengi mwanangu sielewi kwa nini yani hapa wewe acha tu.
Ai, kweli Mariamu alikuwa anampenda sana Jackson.
Sasa kama alikuwa anampenda, kwa nini hakuniambia?
Ni hivyo tu, labda Mariamu alihofia. Labda unaweza ukamkataza. Unajua tena.
Hapana. Yaani unajua wewe bado hujaolewa, si ndio?
Ndiyo mama yangu.
Usimdharau mzazi wako.
Ndiyo.
Mariamu kanidharau mimi, nimemchagulia mchumba yule Beni, sio mfahamu eh?
Namfahamu Beni.
Yule Beni mimi nilikuwa nimempenda muoe Mariamu. Lakini alivyoniuzi kujipa sumu kwa sababu ya huyo Jackson. Na huyo Jackson nakuhakikishia, nikimuona hapa kwangu nikimuona tutalaumiana.
Sasa mama unamchaguliaje mchumba mtoto wa 2000?
Mwanangu, nyie watoto 2000 msio na dharau.
Hata kama.
Kwa sababu sisi tumezaliwa miaka iliyopita, yaani tunajua mambo mengi sana.
Alafu inabidi tu upunguze hasira na huyo Jack.
Sawa mwanangu, mimi nishamsamehe lakini sitaki aje hapa kwangu.
Ndio, lakini mamangu ulikosea kumlazimisha kuolewa na mwanaume mwingine, alikuwa ashampenda mtu mwingine.
Ndio hivyo tu mwanangu. Ila sitaki kabisa aje hapa kwangu, sitaki.
Hata sijamuona hichi kipindi ametoka masomoni mamangu, hapo nilikuwa nimekumisi sana.
Asante kwa kunimisi, maana hapa niko peke yangu.
Najua mamangu uko mpweke hapa peke yako.
Ila sio mbaya. Karibia napata baba yako mwingine. Alisafirigi.
Tena.
Alisafiri na muda nisafiri, ila muda sio mrefu atakuja.
Kijana huyo hao?
Mimi tena na kuchukua wazee.
Aka, nakuja mama unaga baya.
Kama sinaga baya ndugu yangu. Haya mwanangu, kama unaweza kuingia jikoni kupika, kapike.
Mama, siku nyingine unajua kuna mambo nafuatilia.
Ah mwanangu, kweli?
Kweli mamangu kweli.
Hauna njaa kweli?
Ah, nimetoka nimeshiba mamangu. Mimi hapa ningeingia tu nikapika, haina shida.
Ah, karibu.
Haya mama.
Haya.
Haya mimi natoka.
Ah, karibu.
Haya.
Haya. Bye, umsalimie dada huko.
Sawa mamangu, sijali.
Haya, karibu tena.
Asante.
Haya.
Purchase your tracks today. Give it to me like.